Utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe oye. Tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti. Tuna tatizo. Na tatizo hili kwa sababu halisemwi, ni siri, linaumiza zaidi vijana wetu. Linaumiza zaidi. Mara ndo hayo nayoyataja. Mara sijui udongo wa Kongo sijui. Mara sijui kitu gani. Lakini tatizo kubwa liko kwenye lishe. Tatizo letu liko kwenye lishe. Tatizo liko wapi? Sasa watafiti tafuteni. Tunafanyaje watoto wetu wawe shababi, waweze kuzaa watoto wenye afya? Matatizo yanayotokea, twendeni, jamii hii ni yetu, matatizo yetu sote, twendeni tukayashughulikieni. Nasema haya kwa sababu ilishasemwa hapa kwamba tukiacha hali ikienda hivi, tunakwenda kuwa na taifa goigoi. Tunaenda kuwa na taifa lenye watu, lakini si rasilimali watu. Ni watu ambao ni mzigo kwa taifa, si watu ambao watazalisha kwa ajili ya taifa, kuzalisha mali, kusimamia uchumi, lakini pia kuzalisha wenzao ili taifa hili liendelee. Tutafika pahali hapa hatumjui mke nani mume nani. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Ndugu zangu viongozi na wananchi, utafiti wa lishe uliofanyika mwaka 2018 unaonesha kuwa wakati nchi ya Tanzania inapambana na matatizo yatokanayo na lishe pungufu, kwa upande mwingine kuna matatizo yanayotokana na lishe inayopitiliza. Tuna vitambi, obesity. Naona kila mtu anajichungulia tumbo lake. Wa kwanza mdogo wangu Adam, naona ndo wa kwanza akachungulia tumbo lake akavuta koti. Tuna tatizo hilo pia, wataalamu mnapaswa pia kulitekeleza. Nataka nikupeni mfano na kajukuu kabonge. Sasa ukimwekea lishe ile ukicontrol, anafata, anakusubirini mmelala saa 5 usiku, anateremka ngazi pole pole, anaviweka anakula, mtakuta sahani asubuhi yeye keshalala. Kabonge kako hivi, kila unavyojaribu wapi. Sasa nasubiri akuekue nimpeleke mchaka mchaka apungue. Sasa tuna tatizo hilo. Wakati tunazungumzia lishe duni, udumavu, upungufu wa uzito na nini, lakini pia tuna uzito uliopitiliza ambao inabidi tuufanyie kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.